Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest atafuatiwa na Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima. Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami niongee mawili katika hii wizara ambayo hii ni moja kati ya wizara kubwa ambayo bahati mbaya sana tunaweza tusiwe tunaona ukubwa wake. Ukubwa wake hauonekani moja katika budget, kwa sababu budget ina signify au budget inaonyesha ni kwa kiwango gani watu mnachukulia wizara husika ambayo mnaisemea. Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni inapaswa kuwa ndo definition halisi ya sura ya nchi. Lakini leo na bahati mbaya sana wakati natafakari nikafikiria pengine Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni tunaichukulia kama wizara ya michezo. Yaani tunaiqualify kwamba ni mchezo na ndio maana tunafanya mchezo. Na ndio maana bajeti yetu inakuja ikiwa ya mchezo mchezo. Nataka niulize hivi bilioni 35 unaweza ukafanya nini? Na unaongelea fedha ya maendeleo bilioni 11, imeeleza vizuri kamati hapa. Unaweza ukafanya nini? Lakini sio hiyo tu, tumeona hata bajeti iliyokuwa imetengwa mwaka jana haijaenda kwa 100%. Kwa ni vitu ambavyo moja ni vichekesho, mbili inatuonyesha hata sisi tunaochangia hatuko serious. Tunafanya sanaa kama wizara tunavyoita ya sanaa. Kwa nini nasema sio sahihi? Moja, mnachopaswa kujua, michezo, utamaduni ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kupata foreign currency. Ni maeneo ambayo nchi ikiamua kuwekeza vizuri, leo ukitaja Marekani inajulikana Marekani kwa kucheza rugby. Ukitaja Marekani inaonekana kwa kucheza basket. Ukiongelea Kenya wanajulikana kwa kukimbia, kwa riadha. Leo ukitaja India kwa mbali utafikiria Bollywood. Ukitaja Nigeria utaongelea Nollywood. Sisi tunajulikana kwa lipi? Hatuwezi kukimbiza kuku, hatuwezi kukimbia, hatuwezi kufanya chochote. Is it true? Sio kweli. Hivi vyote tunaweza kuvifanya.
Taarifa mwenyekiti, taarifa mwenyekiti.
Tumekosa utashi wa kufanya hayo yote.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Anatropia, una taarifa kutoka Mheshimiwa Ramadhan Ramadhan.
Nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba sisi ukitutaja tunajulikana kama Swahili Wood.
Mheshimiwa Anatropia, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sio mbaya hata kuwa Swahili wood sio mbaya, ni lugha kama ambavyo wengine ni English wood, ni Indian, lakini we have to go, lazima tuende mbali na hapo. Sasa baada ikabidi niitafute dira. Dira ipi inatuongoza kufanya kazi? Dira ipi imekuwa instrument ya wizara? Tena nimesoma ikawa kuwa wizara inayohakikisha ushiriki wa ushindani katika michezo, sanaa na utamaduni wa kitaifa wanaolenga maendeleo ya taifa. Nikataka niwaulize, ninyi mmeisaidiaje hizi tasnia kuwa washiriki wenye ushindani? Mmesaidiaje michezo kwa maana ya mipira kuwa kwenye ushindani? Leo Yanga, niwapongeze watani wangu Yanga, mmejaribu baada ya miaka 20 ya Simba, leo mmejaribu 30. Niwapongeze Yanga, mmeona Yanga wamewekeza, wakaleta wachezaji wazuri, wamepata walichokipata. Vivyo hivyo kwenye michezo mingine wanasema numbers don't lie, eh? Ukiwekeza unapata matokeo. Wamewekeza, wamepata matokeo. Tunataka tupate matokeo gani kwenye Wizara ya Sanaa na Michezo tukiwa tumewekeza bilioni 35, tukiweka hela ya maendeleo ambayo ni bilioni 11? Kwenye bajeti amesema hapa msemaji anasema out of 15 trillion ya fedha za maendeleo sisi tumeweka bilioni ngapi? Bilioni 11 ambao ni 0.08 kwenye fedha za maendeleo. Hivi tunataka maajabu kutoka nchi gani tuweze kufanikisha hii sera? Ni kwa nini ninasisitiza umuhimu wa wizara hii? Moja, ni sosi kubwa ya kupata ajira. Mbili, ni sosi kubwa ya kupata fedha za kigeni. Tatu, ni sosi kubwa ya kusaidia hata vipato vya kwenye nchi yetu. Nimesoma mchango wa wizara hii katika pato la taifa ni 0.03. 0.03. Sio sawa. Sio sawa. Tunaweza kufanya vizuri kama tukiamua. Mimi ningekutana na Mheshimiwa Rais kama ananisikia, ni lazima tufanye overhaul. Yaani tufanye a total transformation moja, jinsi ambavyo tunaitafsiri michezo katika hii nchi. Hatuwezi kuchukulia michezo kama kitu cha kufurahisha, tunataka kufurahisha watu. Tumeshaenda zaidi ya kufurahisha watu. Tunataka kupata fedha, kupata utajiri kutoka kwenye vipaji vyetu. Full stop.
Kwa hiyo nitamshauri Mheshimiwa Rais afanye transformation, lakini hii wizara aipe uzito kama zilivyo wizara nyingi na kubwa katika nchi hii. Yaani ukiacha wizara ambayo tunaiona ni kubwa, ya pili inapaswa kuwa wizara ya michezo, tamaduni na sanaa, kwa sababu ya umuhimu na ukubwa wake kugusa watu wengi. Tunafikaje hapo? Moja, ni lazima turudi sasa kwenye tulivyoanza miaka ile, tufungue vyuo mbalimbali vya michezo, tutrain walimu wa kutosha wa michezo. Ni lazima tu recruit serikali. Ina maana ni vitu viwili, sera na uwekezaji wa serikali. Kama sera yetu ikijikita ikaendana sambamba na uwekezaji wa serikali, tutafika tunakokutaka. Na hapo tunakuja kuongelea mambo ya scouting. Leo kuna vipaji kadha wa kadha mitaani. Nitatoa mfano Mheshimiwa Waziri. Kuna baadhi ya vijana niliwatoa Kyerwa kuja kuwasaidia kwenye academy mbalimbali kwenye nchi. Nataka nikwambie nimehangaika hata kuwatafutia timu za kutrain mpaka nimechoka. Yaani huwezi hata kupata timu, hata kama kijana ana uwezo wa kiasi gani wa kucheza mpira, kupata hata timu ya kuchezea ni changamoto kubwa sana. Na hao ni watu ambao at least wanamjua mbunge. Vipi wale ambao hawana hata kuwashika mkono? Lakini sio hiyo tu, walimu waandalie wa kutosha kwenye vyuo, lakini hivyo vyuo kuna baadhi ya academy leo zina train michezo. Moja, zipewe ruzuku kidogo, lakini zipunguziwe gharama ili ziweze kuwekeza zaidi katika kuspoti na kutengeneza walimu na wanamichezo vile vile. Lakini ya tatu, lazima tutafute partnership. Bahati nzuri wanamichezo tulipata ridhaa ya kwenda Southern Sudan. Tuliona Southern Sudan wanajiandaaje kushika dunia ya michezo. Kila ulikoenda wamefungua academy za basketball, za football, za netball. Sisi tunafanya nini hapa? Viwanja vya michezo vilivyokuwepo kwenye maeneo yetu leo vyote vimevamiwa. Maeneo ya wazi yote leo watu wamefanya mabaa, watu wamejenga na hakuna anayeongelea tena. Na wizara hapa sijaona inaelezeaje tunawezaje kupromote michezo bila kuwa na viwanja vya michezo, hususan mpira wa miguu naongelea. Kwa hiyo tuna safari ya kwenda, tuna safari ya kwenda kabla ya kujua tunafikaje kule. Na hiyo inaanza na total transformation, na hiyo inaanza na kubadilisha mindset, na hiyo inaanza na political will ambayo sasa hiyo ni budget ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima atafuatana na Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud, Mheshimiwa Cosato David Chumi ajiandae.